Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya maru bhajia. Ni recipe rahisi sana kutengeneza, ni snack nzuri na tamu sana. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini, kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Kama ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Mwanzo utahitaji viazi vitatu na utazigrate kwa kutumia kidude kama hii unavyoona kwenye video. Kama hauna weza ukatumia kisu, hakikisha kuwa umekatakata nyembamba nyembamba. Inatakikana ikuwe kama hivi unavyoona kwenye video. Kama wapenda zako ziwe nene kidogo, waweza ukafanya nene kidogo, lakini hakikisha kuwa sio nene sana ili ziweze kuiva haraka wakati wa kuchoma. Osha viazi vyako, kausha na uweke kando. Chukua bakuli, weka unga wa dengu kikombe kimoja na nusu, corn flour thuluthi ya kikombe ama vijiko 6 vikubwa, manjano nusu kijiko kidogo, coriander powder nusu kijiko kidogo, pilipili manga robo kijiko kidogo, pilipili ya kuwasha chili powder ama paprika yoyote ambayo utapenda utaweka kijiko kimoja kidogo, na bizari nyembamba utaweka kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi. Changanya vizuri. Kisha weka dania uliokatakata, rangi ya orange kidogo, kama hupendi sio lazima, ama kama huna pia sio lazima, waweza ukaweka pia rangi ya yellow. Weka na maji, changanya vizuri na hakikisha kuwa hakuna madonge madonge ya unga, na hakikisha kuwa imekuwa paste kama hivi unavyoona kwenye video, isikuwe nyepesi sana. Utachukua viazi vyako moja moja kama hivi unavyoona, utatia kwenye mchanganyiko wako wa unga wa dengu, kisha utaichoma kwenye mafuta ya moto. Hakikisha kuwa mafuta yako yamepata moto vizuri na moto wako uwe wa katikati. Pika upande moja kisha geuza geuza kama hivi unavyoona kwenye video. Kisha geuza tena upande wa kwanza. Hakikisha kuwa pande zote zimekuwa crunchy na pia viazi vyako vimeiva kwa ndani. Na sasa zimeshaiva vizuri, zimepata rangi nzuri kama mnavyoona. Toa kwenye mafuta na uweke kwenye sahani ambao umewekelea tishu ili ziweze kunyonya mafuta. Endelea hivyo hivyo mpaka umalize viazi vyako vyote, na maru bhajia zako ziko tayari kuserve. Kama mnavyoona iko na muonekano mzuri. Tawakatia ili muone inavyokaa kwa ndani. Nimeserve na pilipili ya green, ukwaju na ketchup. Waweza ukaserve na pilipili yoyote unaopenda mwenyewe. I hope umependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa, please usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.